Ndugu wa Tanzania, nikiwa kama kada wa Chama cha Mapinduzi na nikiwa mwenyekiti wa mtaa kwa awamu 6 miaka 30, na mimi kama mwana CCM Mtanzania nikiwa huru natoa dukuduku la Job Ndugai. Job Ndugai ni spika aliyechaguliwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anabeba mamlaka makubwa ya nchi, ni kiongozi wa nne katika taifa. Anashika sheria za nchi, anachuja sheria za nchi, bunge linachuja hoja, rais anamtegemea, spika makini, bunge zuri, taifa linaendelea. Sasa inapotokea spika ghafla anaweka mijadala si bungeni, maeneo ambayo sio rasmi, kwenye harusi, kwenye pati, kwenye sherehe, pale ndio unaona kuna kasoro. Kwa nini nje ya bunge huwezi kwenda kuongea mambo ya kiserikali yanayotuhumu serikali katika sherehe? Pale kuna media mbalimbali zinazokusikiliza. Sasa hivi Tanzania inatizamwa na manchi makubwa kwa mambo mengi ambayo tumeyafanya kupitia kwa rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nikisema kwa maana gani? Tumetoka kupokea miradi mikubwa, miradi mikubwa ikiwa pamoja na kujenga shule za sekondari, shule za msingi nchi nzima. Mheshimiwa Rais zoezi ile alifanya kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Rais wetu ameweka rekodi na mataifa nje yamemsifia. Amewakilisha taifa hili, miradi yote imefanyika kwa muda wa miezi mitatu, miradi yote imekamilika kwa 100%. Nikisema 100%, kuna maeneo yamebakia madogo madogo ya finishing. Kwa hiyo tunaomba mpongeze Mheshimiwa Rais. Sasa rais anapofanya kwa faida ya taifa, sio kwa faida yake binafsi, kwa faida ya taifa. Akitokea muhimili mwingine, spika akakosea kauli, ndio maana unakuta wanachama sasa kila mtu ameamka. Mheshimiwa Spika, wewe ndio silaha, wewe ndio dira, wewe ndio mwongozo. Sasa unateleza ukiwa na akili timamu, unaongea mambo ya nchi ukiwa kwenye vijiwe. Nikisema vijiwe au nitoe heshima basi, kwenye vikao vya ukoo na pale media inakusikiliza. Sasa taifa itatuuliza swali, Rais Mama Samia ana mgogoro na spika, huko anafanya vizuri, huko spika anampinga. Hiyo sio sura nzuri. Wote wa Tanzania sio siri. Mmesikia Mheshimiwa Rais kasema ameongea siri, akamwambia Mwigulu Nchemba, nimekupa barua commitment letter. Hii commitment letter naomba nitoe tafsiri wa Tanzania. Ni barua ambayo inatoa uwazi kuashiria sasa mama, tumekubali umejikomiti, yani umeshiriki, umekuwa na sisi, sasa tutakuwa wamoja katika kushirikiana kukupa huu mkopo. Tanzania sasa kupata mkopo mwingine kama sikosei trilioni 7 kutoka nchi za Uarabu, Saudi Arabia, Oman, Qatar, wametukubalia. Sasa ameenda waziri wa fedha. Sasa hizo commitment funds ambazo zinazokuja, mama anafanya kazi kubwa. Hebu tujiulize sasa, mataifa ya nje yanavyoona tunamvunja nguvu rais, ambao wana CCM wakasema hapana, bahati tuliipata hii hatuwezi kuichezea. Kila mwana CCM ukimwona kukurupuka. Chama ni maadili, chama ni miko, chama ni kanuni, chama ni miongozo, chama ni vikao. Kwa hiyo angefuata vikao vizuri spika, wana CCM wangemuunga mkono. Wakaona oh, sasa chama kinakwenda. Hiki kipindi cha vyama vingi, ukikosea kosa moja unagharimu chama. Wakasema hapana. Ndio maana mwasikia jiuzuru, hawajamfukuza chama. Ndio maana kila mtu anasema jiuzuru ili aje mwingine azibe ile pengo ambalo ataongoza jahazi la Mama Samia Suluhu Hassan kuchapa kazi. Unapokuwa kiongozi unabeba majukumu ya nchi, na sio kubeba majukumu, unaongea ukiwa umetoka kuapa, na hapa nitakuwa mwaminifu mwadilifu kuitumikia taifa langu, pamoja na kauli zetu katika vikao vya nje, vikao vya ndani, vya dhahiri. Wewe ni kiongozi, wewe ndio dira. Sasa ukiwa na dira, ukitetereka na ukatumia kauli vibaya, utayumbisha nchi. Sasa na wenye chama ndio chama tawala hawatakubali. Lazima unaona, ndio maana nchi nzima imezizima. Jiuzuru, kwa sababu hawakutumia maamuzi magumu kwamba tumfukuze chama. Jiuzuru kwanza, mwenzetu kateleza. Sasa kuteleza kwenye chama kuna gharimu chama. Kwa hiyo adhabu ndogo tu kujiuzuru, atabakia kuwa mbunge, ataenda kazi zingine.
Atachangia hoja, lakini atakuja spika mpya. Kwa hiyo hizi ndio taratibu za Chama cha Mapinduzi. Na ndugu zangu wa kushoto, wao ndio sehemu ya siasa. Haya mambo yanawagharimu, ndio maana nikasema wakati mwingine, jamani, hizi zitawarudisha nyuma katika ujenzi wa vyama vingi. Matukio ya ndani ya chama kimoja, ndani yake na migogoro yake, niye mkishuparia kwenye mitandao na nini, yanajenga tija. Haya yanawagharimu. Yaani inaonekana ukomavu wa siasa unaonekana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Zoezi limekwisha na Ndugai, tunasonga mbele, nchi inaendelea. Ndio mmesikia leo kuna mipango ameitoa waziri wa TAMISEMI kuhusu kupanga walimu, taratibu zao na mifumo mingine shule zitakapoanza. Kwa hiyo nchi inasonga mbele. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi wa Tanzania ni thamani na lulu. Hakuna mtu yuko juu ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu yuko juu ya Chama cha Mapinduzi. Na hakuna mtu special ndani ya Chama cha Mapinduzi. Narudia tena, Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na misingi yake, kanuni, katiba na kanuni na miongozo. Inapotokea matatizo, mnakaa, kamati zinakaa, zinachuja, zinakosoa, unajitetea, unajieleza, tunasonga mbele. Kwa hiyo umekuta ustaarabu, nchi imekuwa na amani na ustaarabu pale panapotokea shaka, huu ndio utamaduni wa CCM unayafanya mambo mazuri. Lakini ukomavu wa siasa bado uko pale pale. Najiuzuru, niko kada wa chama, nitaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hujamsikia sasa mimi najiuzuru, naenda wapi, naenda wapi? Hapana. Kasalimu amri, katii, kaheshimu miko na taratibu za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yeye ni mwanachama bado mbunge wa Chama cha Mapinduzi na kupitia chama chetu tawala na ataendelea kuingia bungeni. Kwa hiyo ni masomo na ni taratibu na kanuni ya Chama cha Mapinduzi. Ni utamaduni ambao nchi nyingi hawana. Kwa mfano kuna nchi zingine unaona Sudani waziri mkuu amegombana tayari amesusia na nini sijui kamati ya mpito ya serikali ya Sudan. Mavurugu manini? Sisi ni ustaarabu, utaratibu. Jioni imefika lasiri, kakabidhi barua, off you go. Asante sana. Bunge linaanza, uchaguzi wa spika, kazi inakwenda. Kwa huu ndio utamaduni. Kwa hiyo Watanzania, Mama Samia tumuelewe. Hotuba zake nzuri, zina mpangilio, zina mshiko. Hii inayotujenga Watanzania. Rais mwenye kusema niko kwa ajili ya kutumikia taifa langu. Mama anamsema yakimtoka moyoni. Mama Samia, asante sana, Mungu abariki, ongera sana, umevunja rekodi. Ni miezi mitatu alisema. Na mimi nikasema mama yangu umejicommit. Miezi mitatu haya madawati yalikuwepo. Nchi ni kubwa hii. Nchi ni kubwa na wilaya zaidi ya 184. Halmashauri zaidi ya 184. Wilaya karibu ngapi? Mikoa mingapi? Mama, kama ni remote control system of administration, naomba nikupigie makofi. Hongera sana. Ukiwa Ikulu, ukiwa safari, shule zimejengwa na zimeitikia. Huo ndio utendaji. Mama, kiapo chako kinaenda sambamba na utendaji. Na wenzangu ambao mnahisi mna wivu kumuona mama amefanya kazi, tulitegemea nini? Mnataka kutupa hisia. Mama, zimekuja 1.7 trillion zimewekwa hadharani, zimesoma, tumesikia. Tumechanga karata zimewekwa mezani, hizi madawati, hizi magorofa, hizi sijui za wote, zikiwa zote wazi. A pure accounting system. Mama, ongera sana. Na mama, TRA wamekusindikiza mapato trilioni 2 point ngapi juu kwa mwezi wa Disemba kwa sababu ya utendaji mzuri wa kazi. Tanzania na matumaini mazuri mbele ya safari mama. Mama, wewe ni rais lakini mchumi, ni msomi, umefocus. Watanzania wenzetu wa kushoto, ulivyosema 27,000 yameingia kwao tena. Tena umeme umepandishwa juu. Huu ni mfumo ambao maagizo ya Mheshimiwa Rais wakati ule hayati John Pombe Magufuli yalikuwa ni ya wakati na ni order. Order si sheria. Kwa hiyo maagizo yanaweza kubadilika kutokana na wakati na muda. Bei zinavyopanda, zinavyoteremka, mabadiliko yanaweza kutokea. Kwa hiyo msemaji mkuu wa nchi hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapoona inapofaa anaweza kuamua. Sasa kaona inapofaa, na yeye ni mchumi. Hatuwezi kuendelea kutoa 27,000 hata mjini hata wapi, itakuwa tutoa sandakalawe. TANESCO kuna mishahara, kuna miundombinu, kuna gharama na costing za umeme, lazima TANESCO ijiendeshe. Sasa kikaenda 27,000 nchi kote na vijijini 27 na huku mjini, TANESCO itakuwa inakula hasara tena. Kwa hiyo lazima uweke accounting system na mambo ya economics, uchumi usonge mbele. Kwa hiyo Watanzania mumuelewe mama vizuri, ana nia nzuri. Mheshimiwa Rais, naomba nikupongeze sana. Umefanya kazi kubwa sana. Leo ukitembea mchana usiku, nchi imependeza. Naomba nikutake Mama Samia, wewe ni umoja. Ulitoa matamko mazuri. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hongereni sana. Ndugu zangu machinga, mimi ni mwenyekiti wa mtaa. Serikali ya Mama Samia ina nia kubwa sana. Mazuri yanakuja. Mazuri yanakuja.
Soko zenu zitatengenezwa, maeneo yatatengenezwa, na hakuna atakayekosa mikopo mizuri isiyokuwa na riba. Inakuja, mazuri yanakuja, na yeyote kiongozi anachezea, mama ni mkali, mama ndio mwenyekiti wa chama. Kama ni mbunge mvivu jiandae, kama ni waziri mvivu jiandae. Kazi zimeonekana. Anapotoa mama maagizo, tusilale ndani, tuondoke wote, wabunge, kamati za siasa, twendeni tukafanye kazi kwa faida ya nchi. Nchi imependeza. Mama Samia, nchi imependeza. Nimekuwa na rafiki yangu mmoja mzungu amesema, this is Mwanza? Have I mistaken? It may be Arusha or Dar es Salaam. Is it Mwanza? Akasema congratulations Madam Samia. Job well done. Akasema hii inampa moyo rais kwenda kusema nje, mama unasema ngapi tuongeze tena za uwekezaji, mikopo ziko na riba, matunda tutamka mengine. Kwa sababu gani? Ameenda sambamba. Kwanza usafi wa majiji ni pamoja na mifumko ya magonjwa itazidi kupungua. Ajali, lori linatoka bila limeteleza linakanyaga watu wanauza nyanya barabarani 10 20, na leo tumeshaondoka. Kwa hiyo sasa wakija wenzetu wa nje watatunga mkono. Tukitaka kiasi ngapi misaada, kwa sababu tunaweza tuna serikali nzuri, tutalipa, tutafanya kazi. Kwa hiyo Watanzania madeni yanalipika. Alafu na nie ndugu zangu, naomba niongee uchumi wa kienyeji tu peke yake. Trilioni 70 wa Tanzania ni hela ndogo sana Tanzania. Naomba niwaambie, kila mtu, walimu wa shule darasa la 4, hebu anzeni kusomesha watoto. Tanzania ni tajiri. Tuna migodi mingapi Tanzania ambayo haijaanza kuzalisha? Kuna maziwa makuu mangapi ambayo unasema maliasili yake kuna samaki na nini? Kuna exports commodities. Kuna mali chungu nzima kiasi kwamba tuna uwezo wa kulipa madeni. Madeni yanalipika. Kwa hiyo mama, songa mbele kwa faida ya nchi yetu. Mimi naomba niseme tu, wabunge wote ni wazuri. Wabunge wote ni wazuri, sitaki kusema nani top 5. Wabunge wote ni wazuri, lakini miko na maadili na kutanguliza taifa kwanza. Na kwa sababu unawakilisha Chama cha Mapinduzi, wakilisha kuwa makini. Tuko kwenye vyama vingi. Once ukikosea umekigharimu chama. Kwa speaker awe strong, aende na mfumo mama na ukwenda nao kwa kuwasiliana. Tamko la mama ni amri, tamko la mama ni sheria, tamko la mama liende sambamba. Kwa hiyo wenzetu huku kushoto wamefikia tu kusema mama kila kitu katiba. Baba, Mama Samia umetubeba wana CCM. Wenzetu umeupiga mwingi mpaka wanachanganyikiwa, wanasema rais ana mamlaka mengi. Someni party manifesto, someni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndani yake haya yote anayofanya Mama Samia hajafanya mwenyewe, ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hongera mama, umetubeba CCM. Tuna machache tu kusemea za kwako 92 mpaka 93% 25. Nasema mama hivi, tusikusumbue, wasikusumbue, tuko nyuma yako. Wakina mama tunaendelea kuwahamasisha, msidanganyike, msichochewe na maneno. Mama anawapenda wakina mama, mama anawapendeni sana. Na mama bado anasema, ni nani mtoto wake ape ajenda shule? Ni nani mtoto wake hajalipiwa ada? Ni nani mtoto wake atakaa kwenye shule nzuri? Ni nani hajapata tiba nzuri katika hospitali yake? Kwa hiyo tunaenda sambamba. Hebu tuseme Tanzania sio mbinguni, ni nchi ambayo inajitegemea, ina mitihani na misukosuko, kuna mafuriko na so forth. Tutakaa vizuri, tutarekebisha. Kwa hiyo kuna masuala ya msingi, tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu. Unanyanyuka mtu unatukana chama chako, unatukana serikali yako, mwanao analipwa ada. Hebu ona aibu. Mama yako katibiwa Muhimbili, alikuwa ende India, uwezo wa milioni 40 anatibiwa Muhimbili, unatukana serikali. Kuna vitu vingine tunaonekana kama unatukana matusi. Na nasema narudi kwa wabunge. Wabunge naomba niwaambie, nawapendeni sana. Mbunge, hebu naomba muende, sio mkombane, mtoe hoja kutetea wananchi. Kero za wananchi ni muhimu. Kuna matatizo ambayo ni ya muhimu, maji, umeme, safi kabisa. Kuna kero za wananchi ambazo zinasababishwa na utendaji wa wafanyakazi wa serikali, maadili ya watumishi wa umma. Nendeni kule mkawaambie mkurugenzi, watumishi wako, ardhi, afya and so forth, watende maadili kwa wananchi.
Kama mnavyojua, tarehe 26 mwezi wa 12 2021, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai alizungumza maneno ambayo mimi Nayaona kama hayakuwa sawasawa, na nikaona ni vema mimi kama mimi, kwanza mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kama Gwajima nina mawazo na mimi kuhusiana na maneno hayo aliyosema. Kwanza kwenye maneno aliyosema hiyo tarehe 26 mwezi wa 12, sijui alikuwa wapi, lakini hasa content ya maneno ilikuwa hivi. Kwanza content ya maneno alikuwa anamlaumu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukopa. Alikuwa anasema kwamba unaona mnakopa kopa sana, utafika wakati nchi itapigwa mnada. Alafu jambo lingine alilosema, akasema kwamba anaona yeye deni la taifa limefika trilioni 70. Alizungumza mambo mengi negative ambayo nilifikiri ni muhimu mimi yamenigusa. Sasa nataka kuzungumza mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo la muhimu sana, ni kweli nikubali kwamba madeni sio mazuri, nikubali kwenye maisha madeni sio mazuri, hata kwako binafsi kudaiwa kuwa na deni sio vizuri. Na pia nikubali kwamba wakati mwingine deni linapokuwa kubwa na kuipeleka nchi kufika mahala pa kutokopesheka si vizuri. Hizo ni kweli ambazo ningependa kukubaliana yeye kwamba debts are no good, na madeni yanapokwenda ng'ambo ya kuifanya nchi isikopesheke ni mabaya. Lakini hebu nianze na hiyo ambayo Mheshimiwa Job Ndugai, bosi wangu wa bungeni, alizungumza. Kwanza alikuwa anashangaa kwa nini mama amekopa 1.3 trillion. Jambo hili linishangaza sana kwa sababu hii 1.3 trillion tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 10 ilipokelewa bungeni kwenye kamati ya bajeti. Kamati ya bajeti ya bunge ilipokea hiyo taarifa ya mkopo, ikapokea, ikajadili na ikapitisha. Hiyo ilikuwa ni tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa hiyo mheshimiwa bosi wangu nashangaa sana, anawezaje tena kutoka nje kujadili kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekosea kukopa, wakati tayari mkopo ule umepokelewa bungeni kwenye kamati ya bajeti. Kamati ndio mikono ya spika. Kwa hiyo ninaanza kuona there was a problem, kwa sababu kama alikuwa na nia ya kukataa angekataa pale bungeni mahala ambapo hiyo deni lililetwa, mkopo uliletwa, lakini hakufanya hivyo bungeni. Matokeo yake baada ya mwezi mzima na nusu, tarehe 26 ndiye anatoka hadharani anasema kwamba nchi itapigwa mnada. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, mahala ambapo ni watu wachache sana wana nafasi hiyo. Kama kweli alikuwa haridhiki na huu mkopo, angejadili kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilikaa juzi juzi tarehe 17 mwezi wa 12. Kwa hiyo alikuwa na room ya kujadili kwenye kamati ya bunge ulipoletwa bungeni mwake, na alikuwa na nafasi ya kujadili kwenye kamati kuu. Angeuliza, Mheshimiwa Rais yuko pale na wajumbe wa kamati kuu wako pale, lakini Mheshimiwa Spika hakujadili hilo deni, hakujadili hiyo mkopo kwenye bunge. Matokeo yake alipitisha, ukajadiliwa, ulipokelewa, ukajadiliwa, ukapitishwa kwenye bunge lake, na wala hakukwere wa mkopo kwenye kamati kuu. Baada ya mwezi mmoja na nusu baadaye, Mheshimiwa Spika anatoka anasema wazi wazi kwamba nchi itapigwa mnada. Mimi naanza kuona there was a problem, kuna tatizo kwamba kwa nini Mheshimiwa Spika asiargue na mkopo huu bungeni kwake, umeletwa, umepokelewa, umejadiliwa, umepitishwa, na kama alikuwa na garage labda alishindwa, kamati kuu angeweza kuargue namna hiyo. Cha tatu, angeweza pia kumtafuta Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ninakuhitaji, angezungumza naye kutokuridhika na mambo ambayo na hiyo 1.3 trillion ambayo mheshimiwa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea. Kwa hiyo mimi naanza kunoti kwamba kulikuwa na nia off, hakukuwa na nia iliyonyoka mpaka pale. Lakini pia kuna jambo ambalo ni muhimu sana niseme.
Sio awamu ya sita ambayo ni ya kwanza kukopa, sio. Nimejaribu kufanya upembuzi na nikafuatia kwa makini sana. Kwa mfano, wakati wa Mwalimu Nyerere kuanzia mwaka 1961 mpaka 1985, wakati Mwalimu anaacha urais, kulikuwa na deni la almost dola milioni 9,098. Nimeshindwa kuconvert kwenye T-shillings kwa sababu exchange rate ya wakati ule huwezi kuipata, lakini lilikuwepo deni ambalo alikuwa kuja kulichukua Mheshimiwa Mwinyi. Lakini wakati Mwinyi anaingia kutokea 1985 mpaka 1995, naye kulikuwa na deni ilikuwa almost dola milioni 5,370 ambazo nazo sikuweza kuziconvert kwenye exchange rate kwa sababu sikuipata exchange rate ya dola kwa wakati ule. Kulikuwa na madeni, nchi ilikuwa na madeni. Lakini wakati Mkapa anaingia madarakani, amekuta na yeye nchi na yeye ya deni, tuko kwenye deni ambalo lilikuwa almost trilioni 9.95 za Tanzania, deni ambalo si lake, lakini limetoka kwa warithi wake. Ndivyo nchi inavyoendeshwa. Anapokopa hakopi mtu, inakopa nchi. Kwa hiyo kumwataki Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Job Ndugai alisema kabisa, mama juzi juzi amekopa 1.3 trillion. Hiyo ni kupersonalize issue. You don't personalize issues in the issues regarding the country. Inakopa nchi, italipa nchi, itadaiwa nchi na sio mama. Kwa hiyo mimi nikafuatilia tena wakati Kikwete anaingia madarakani, kuanzia 2005 mpaka 2015 Tanzania kulikuwa na deni lililokuwepo, external debt la kutokea nje ilikuwa ni trilioni 33.3 ambayo limetokea kwa Mwinyi. Lakini haitoshi, wakati Magufuli anaingia madarakani kulikuwa na deni pia trilioni 56.15 ambayo limetokea kule. Na siku Magufuli anaondoka, nimeangalia takwimu ya tarehe 18 Machi 2021, wakati Mheshimiwa Dr. Magufuli anafariki, ameacha deni liko trilioni 64.13 ameliacha hapa. Samahani, wakati Magufuli anafariki ameacha 56.15. Kusahisha habari, wakati Magufuli anafariki Machi ameacha 56.15 deni la nchi, ndio siku anafariki trilioni. Sasa unakuja kumshangaa spika anasema hivi, mpaka sasa hivi deni la nchi ni trilioni 70, kana kwamba hizi trilioni 70 zimekopwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Anabebesha mama mzigo wote wa madeni kule ya nyuma, as if mama mwenyewe ndiye alikopa. This is not right. Sasa by March hii kufika mpaka Disemba hii, ukiangalia hata jumla ya deni ambayo serikali ya awamu ya sita imekopa ni kidogo tu. Sasa ni kitu gani kilikuwa kinamfanya Mheshimiwa Spika kwanza ang'ang'ane kumbebesha mama madeni yote ya trilioni 70 wakati ni mtiririko wa madeni kutokea mwanzoni? Kitu gani kilikuwa kinamfanya Spika asikatae huu mkopo ulipofika bungeni? Kitu gani kimemfanya Mheshimiwa Spika bosi wangu asizungumze kwa habari ya kudinai mkopo kwenye kamati kuu au kwa njia nyingine? Mimi naweza kunote. Jambo la kwanza ambalo mimi na note, bahati mbaya sana wenzangu wanapenda kusema uongo. Mimi wasisemi uongo. Nasema siku zote ukweli ni kama kisu cha daktari chenye lengo la kupasua na kuleta tiba. Uongo ni sawasawa na dawa ya kuondoa maumivu inayokuondolea maumivu kwa muda, baadaye unakufa polepole. Truth is God. When you say the truth, the truth sets you free. Kweli inakuweka huru. Kwa hiyo mimi naanza kunoti nia ya Mheshimiwa Spika haikuwa nzuri. Jambo lingine ambalo alisema ambalo ni very astonishing, akasema kwamba ni nyinyi wenyewe kama 2025 mtaamua kuleta mwingine sawa. Anawezaje mkuu wa muhimili kama spika na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kusema 2025 mlete mwingine wakati anajua mila ya Chama cha Mapinduzi? Rais akipitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea huwa tunafanya miaka 5. Spika anawezaje kusema hivyo? Inanipa picha Kwamba spika anaweza kuwa na mtu wake, spika anaweza kuwa na anachowaza. Kwa hiyo mimi nimewaiteni ninyi kujaribu kupata tafasiri. Kwanza, tafasiri ya kwanza, kile kitendo cha mkuu wa muhimili kusema nchi itapigwa mnada. Ni nchi gani kwenye nchi zilizokopa imewahi kupigwa mnada? Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo hilo jambo kwanza ni la kugombanisha Mheshimiwa Rais na wananchi, kwa sababu wananchi wataona rais huyu tuliye naye anakopa mpaka ipo siku tutapigwa mnada. Mnada maana yake ni kwamba Dodoma shilingi ngapi? Mwanza shilingi ngapi? Wamekuja wa China na wa Korea na wa Japani na wa Amerika wanauliza Mbeya shilingi ngapi? Wananchi wanachonganishwa ili wamchukie rais wao, kwamba rais wao anakopa mpaka kiasi kwamba siku moja nchi itapigwa mnada. This is not acceptable. Bahati nzuri mimi huwa siogopi sura ya mtu. Mtu anaweza kusema imekuwaje Askofu Gwajima unatoka leo unamtetea Mama Samia Suluhu Hassan? Mimi siogopi. Hata wakati wa Magufuli, unakumbuka kipindi cha Bashite. Bashite wakati ananionea mimi rais alikuwa Magufuli, niliwatundika mpaka wakarudi nyuma, mpaka wakaacha walichokuwa wanafanya. Mimi I like truth. Truth is God. Sipendi kuonewa na sipendi kumwona mtu yeyote anaonewa katika uso wa nchi. Kwa hiyo kwa hili nasema si sawa sawa Mheshimiwa Spika alipofanya.